Kwa kweli katika jamii yetu hasa si Afrika haina nafasi hiyo kitu. Hata vitabu vyote vya Mungu, dini zote zimekemea. Ni vitendo viovu sana. Kwa mfano kama mimi mzazi, nina kijana wangu kafikia umri wa kuolewa. Halafu yeye anakuja nyumbani ananiambia, mama, mimi nataka kuolewa. Na wakati mimi nategemea nipate mkwe wa kike aniletee nyumbani, alafu aniambia niletee mwanaume mwenzie. Hivi nakuwaje? Kwa kweli kwa mzazi naumiza sana. Naumiza sana. Sisi wenyewe pia yani bado hatujafikiwa na kitendo kama hichi. Kama mimi binafsi sina mtoto wa aina hiyo, lakini naangalia kwa mwenzangu, maana lengo lake alitaka apate mtoto angalau na yeye afanye nini, ajivunie, na mimi na mwanangu kaniletea mkwe wangu wa kike, si ndio? Lakini mwanamume anakuletea mwanaume mwenzie kweli? Mimi mwenyewe yani binafsi na ilani mpaka mwisho wa dunia, na ilani. Haipo katika nafasi kabisa. Hicho kitu hakipo kwenye nafasi, hakipo kabisa. Tusidanganyane, tusidanganyane kabisa. Hicho kitu hakipo, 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 hakina nafasi katika jamii yetu ya Kiafrika, haipo. Kwa mimi, kwa viongozi wa dini na waomba wawe makini sana kwa hichi kitu, yani wakikemee kwa nguvu zote, wasimpe shetani nafasi. Kwa hiyo hili ni jambo la kishetani, jambo la kishetani. Kama ingekuwa ni zuri, Mungu alingelihalalisha. Nyi wanaume mngevaa sketi, mngevaa gauni, lakini kwa nini Mungu katofautisha? Mwanaume ukavaa suruali, ukavaa shati. Mi tofauti yangu nikavaa gauni, nikavaa kanga, ili mradi nionekane mwanamke na we uonekane mwanaume. Sasa kwa nini hili jambo tulipe nafasi kwenye jamii? Halipo. Viongozi wa dini tunawaomba waliangalie kwa jicho la pili. Ni jambo baya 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 kwa sisi wa Afrika, halina nafasi.